Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu unayefufua. Wewe ni Mungu unayeponya. Wewe ni Mungu unayeinua wanyonge. Yesu, yote nayaleta kwako. Wapendwa, paza sauti mbele za Bwana. Inawezekana lipo jambo umeambiwa na madaktari ya kwamba hayawezekani. Umeenda kwa madaktari bingwa ukaambiwa hili nalo haliwezekani, lakini kwa Yesu halishindikani. Inawezekana unahitaji mtoto, mwambie Yesu haujashindwa. Hata roho za utasa zinaondoka, hata mauti inaondoka. Yesu haujawahi kushindwa. Ndio maana nimekimbilia kwako, ndio maana ninakulilia majira haya, ndio maana nimeruhusu moyo wangu e Bwana, ili utende yale utakayo, ili ufanye yale utakayo. Yesu nisaidie sasa. Haya, inua mikono, ni wewe na Yesu majira haya. Usimwangalie mtu mwingine, jiunganishe kwenye kiti cha enzi. Ninaona malaika na maserafi, ninaona makerubi wanakizunguka kiti cha enzi. Mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Wanakanisa, inua mikono. Ipo nguvu ya ajabu naiona imeachiliwa hapa. Ule muunganiko wako na Yesu umeanza kufanya kazi. Kiti cha enzi kimeanza kuzunguka, kinawazungukia wenye mahitaji. Kiti cha enzi kimeanza kuzunguka, kinawatafuta ni wapi wamefungua mioyo yao. Wewe mama uliyeteswa na nguvu za giza, wewe binti uliyeteseka na mateso mbalimbali, mwinulie Yesu mikono yako. Yuko hapa, ameshateremuka, ameiacha enzi, amekuja kwa ajili yako. Ninaona mbingu ikitamka maneno mazuri, mbingu inatoa umande sasa. Wale walioshindwa Yesu anawasaidia, wale waliokata tamaa, ninaona msaada unakuja kwa Bwana. Iko milima imekuzuia, ipo vizuizi vimekuzuia, mwambie Yesu hakuna unalolishindwa. Ninajua hata hili nalo utaliweza, hata hili nalo litapita. Bwana, nimeonekana mimi si kitu, nimeteswa na ndugu zangu, nimeteswa na watu wa karibu yangu. Yesu, uko wapi uliye msaada wangu? Nishike mkono e Bwana, usiniache niangamie, usiniache nipotee, usiniache nizame e Bwana. Maana naiona bahari imefunguka, inataka kunizamisha vilindini. Nimezama katika vilindi vya dhambi. Ninakuomba mfalme wa amani, unisaidie mchana wa leo. Endelea kupaza tu sauti mahali ulipo. Yesu anasaidia wale walioko tayari. Usimwangalie aliyekaa, usimwangalie ambaye hajajiunganisha. Wewe jitazame wewe na Yesu. Lipo jambo limekufikisha mahali hapa, lipo jambo limekufanya ukaingia kwenye hema hii. Wacha Yesu akuhudumie sasa, wacha Yesu akukarabati sasa. Kuna vitu walikupandikiza ndani yako, naona mapando yanang'oka, yale mapando ya uharibifu yameanza kutoka kwenye mwili wako, yale mapando ya kushindwa yameanza kutoka kwenye mwili wako. Majini yaliyokutesa tayari yanatoka sasa. Majini maaba, jini, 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 jini Maimuna, jini Subiani, umemtesa huyo binti ni miaka mingi, umekamata uchumi wake, umekamata kipato chake, umekaa kwenye mwili wake, unatembea kwenye kiuno chake. Wewe jini nyoka, nyoka unayemtokea kitandani, nyoka unayemtokea kazini, nyoka unayemzuia kufanya biashara, saa imetimia. Majoka yanaondoka sasa, majoka yanachomoka sasa. Huyo bibi aliyeweka mikoba ndani yako, aliyekuchanja chale, chale zimekuwa ni milango ya mateso. Hizo chale zinazowaka taa naona zinafungwa, zinafutwa sasa. Yesu, jiachilie tu mahali ulipo. Yesu anateketeza kila roho ambayo imekutesa. Inawezekana ni mikoba ya kwenu, inawezekana ni uchawi wa kwenu. Yesu anashughulika nao sasa. Mwambie Yesu, usinipite Mwokozi, usinipite Mungu wa majeshi. Wako wakina Maimuna wamenitesa, wapo majini maaba wa kike na wa kiume, wamekaa kwenye mwili wangu. Ni moto unawaka sasa, hawataweza kuvumilia moto huo. Tayari, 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 tayari moto umeshuka. Moto unalipua vilinge vyao, unalipua mapando yao. Walikulisha vitu usingizini, Walikumezesha vitu usingizini. Inawezekana uliota unakunywa maji, kumbe ni damu za watu. Uliota unakunywa soda, kumbe ni damu za watu. Zimekaa kwenye tumbo lako, zimekaa kwenye tumbo la uzazi, zimezuia tarehe. Naona siku, mzunguko wa siku haupati. Saa hii, saa hii Yesu anakufungua. Saa hii Yesu anakutoa kwenye hicho kifungo. Sasa anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea. Nyanyuka tu, tuwasaidie huyo aliyelala kwenye kiti, tuwainue. Yesu awahudumie. Wazee wa Kristo, hudumia watu. Weka mikono juu, wewe binti. Mifungo vya sanda kwenye mikono yako vinaondoka sasa. Vifungo vya uchumi kwenye mikono yako vinaondoka sasa. Vifungo vya aina yoyote vilivyowekwa kwenye miguu yako, Yesu achia sasa. Minyororo inakatika, minyororo inateketea, minyororo inaondoka sasa. Watu wanatoka kwenye magereza, hilo gereza la mateso, hilo gereza la kutumikishwa, hilo gereza la kupelekwa makaburini. Roho ya makaburi inaondoka kwako, roho ya kutumikishwa inaondoka sasa. Inua mikono, mwambie Yesu, nimechoka, ninahitaji kufunguliwa, ninahitaji kupona. Jini fukara aliyekaa kwenye nafsi yangu, jini fukara aliyekaa kwenye mwili wangu, kuanzia leo aniachie sasa, atoke sasa. Roho ya machafuko iliyoshikilia, roho ya machafuko inayonigombanisha na kila mtu, roho ya kukataliwa, ninaiamuru itoke kwa jina la Yesu. Amuru sasa kwa nguvu mahali ulipo. Kuna kifungo umewekwa, unatoka kwenye hicho kifungo. Kuna gereza umewekwa, unatoka kwenye hilo gereza. Sijakuelewa, omba kwa bidii. Gereza lolote walilokuweka utoke sasa. Hilo shimo walilokuweka utoke kwenye hilo shimo. Hama kwenye shimo, toka kwenye shimo. Mashimo ya kichawi, mashimo ya kuzimu, mashimo ya kiganga, utoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hama, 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 hama kwa bidii. Sema leo natoka, sema leo natoka ndani ya gereza, gereza la wachawi lililoko baharini, lililoko angani, lililoko ardhini, leo natoka.
Kwa jina la Yesu, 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 natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu naikomboa, nafsi yangu naihamisha, na ukomboa uhai wangu na nguvu za kaburi kwa jina la Yesu. Haya, hama sasa.